Ukraine imeelezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu mazungumzo ya amani yanayoendelea na Urusi, ikilalamikia hatua ya Moscow kuizuia Marekani kushiriki katika kikao cha Jumatatu hii pamoja na kile kilichopita, na pia kucheleweshwa utoaji wa hati muhimu wakati wa mazungumzo ya Istanbul. Kauli hiyo imetolewa baada ya duru ya pili ya mazungumzo ya moja kwa moja yaliyodumu kwa zaidi ya saa moja huko Istanbul, Uturuki. Ukraine ina wasiwasi kuwa Urusi haina nia ya kweli ya kusitisha mzozo huo na kumaliza vita, na kiongozi wa ujumbe wa Ukraine, waziri wa ulinzi Rustem Umerov, amesema kuwa masuala msingi yanaweza tu kutatuliwa kupitia mazungumzo ya ana kwa ana kati ya Rais Zelensky na Rais Putin. Maafisa wa Ukraine wamesema kuwa Urusi inapanga mashambulizi makubwa msimu wa kiangazi, huenda kwa lengo la kuteka maeneo zaidi ya Ukraine. Wakati huo huo, maafisa wa Urusi wanaendelea kuwasilisha madai ambayo Ukraine tayari imeyakataa kama yasiyokubalika. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine alithibitisha kuwa wamepokea nyaraka kutoka kwa Urusi, lakini alisema lazima wazisome kwa kina kabla ya kuchukua hatua yoyote. Ni jambo lisilo na uwajibikaji kutoa maoni kabla ya kupitia hati hiyo, alisema. Aidha amesema Ukraine iko tayari kwa usitishaji kamili wa mapigano na mazungumzo zaidi yana maana tu ikiwa yataandaa njia ya mkutano wa ana kwa ana kati ya Rais Zelensky na Rais Putin. Waziri wa Ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov alithibitisha kuwa ujumbe wa Ukraine utachukua wiki moja kuamua hatua zinazofuata. Alidai kuwa pande zote zimekubaliana kubadilishana majeruhi mahututi na wagonjwa pamoja na wapiganaji wenye umri wa miaka 18 hadi 25 na pia kurejesha miili ya askari waliokufa. Aidha, mkutano wa viongozi unaoweza kumhusisha Rais wa Marekani Donald Trump unazingatiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu. Akizungumza akiwa nchini Lithuania, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito tena wa vikwazo zaidi dhidi ya Urusi, akisema kuwa iwapo shinikizo halitowekwa, Rais Putin ataendeleza kucheza michezo na kila mtu anayetaka vita hiyo imalizike. Zelensky ameelezea haja ya kusitisha vita kwa dhati na kuchukua hatua za kibinadamu. Diplomasia inaweza kufanya kazi tu silaha zitakaponyamazishwa. Urusi lazima ioneshe dhamira ya kweli. Ikiwa haitafanya hivyo, basi vikwazo lazima vifuate, alionya. Zelensky pia alisisitiza kuwa Putin hapaswi kuruhusiwa kuamua nani aingie NATO, akisema kuwa kumsujudia kutazidi kuamsha uchu wa vita. NATO lazima iweke wazi kuwa Urusi haitopata chochote kupitia vita hivi, alisema, akihimiza mshikamano wa washirika.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.